Asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Umi Alfani.
Ndio.
Nilivyokuwa mjamzito, mimba ilipofikisha miezi 9, wiki 2 nyuma nikawa simsikii mtoto akicheza.
Ndio.
Ilipofika tarehe 19 mwezi wa 5, nikaenda hospitali kupiga ultrasound.
Ndio.
Nikaambiwa mtoto amekaa vibaya.
Aha.
Nilipotoka hospitali nikampigia dadangu simu, nikamwambia kama nimetoka hospitali kupiga ultrasound, nimeambiwa mtoto anakaa vibaya na wiki 2 nyuma sikumsikia. Dadangu akaniambiaje na kutumia mafuta, maana mimi nakaa Chalinze, na kutumia mafuta Mwamposa, alafu usikiliza operation kukomboa familia.
Ndio.
Kweli dadangu akanitumia mafuta ile ile tarehe 19.
Aha.
Nikayapokea kwenye mida ya saa 10. Ilipofika usiku kukomboa familia, nikapaka mafuta na nikasikiliza maombi.
Ndio.
Hapo hapo kwenye maombi nikamsikia mtoto akicheza kwa kasi sana mtume.
Alikuwa achezi kwa miezi mingapi?
Ndiyo mtume. Wiki 2.
Piga Yesu makofi. Ndio watoto wengine wanachukuliwa hivyo hivyo au wanaibiwa au wanakufa hivyo hivyo, kwa sababu kuna kitu kimefanyika.
That is how other children are taken or killed, or
Baada ya upako mtoto anacheza.
after the anointing, the child started
Umefurahi?
Ndiyo mtume.
kicking.
Aha.
Usiku kucha sijalala mtume. Ilipofika tarehe 20 nikaumwa, nikapelekwa hospitali. Nimejifungua kirahisi sana mtume, sijakaa.
Hujakaa hata kukaa.
Sijakaa mtume.
Njoo hapa.
Mwanangu
Pigieni Yesu makofi. Njoo basi. Usilie sasa. Unaitwa nani?
Alfani.
Umi Alfani. Kwa nini unalia sasa?
Ndio. Nina furaha sana.
Una furaha sana ndio unalia. Kuna kulia kwa huzuni na kuna kulia kwa nini?
There is a tears of joy and tears of sadness.
Kwa furaha. Leo Mungu anawasaidia kwa jina la Yesu Kristo.
Today God is helping you in the name of Jesus Christ.
Mtoto yuko wapi sasa?
Ipo pale na mama mkubwa.
Mwambie amlete basi.
Loli, ninaomba mlete mwanangu.
Njoo mamake mkubwa. Ndio aliyekuletea mafuta. Huyu unampenda dadako.
Ndio, ndio. Sana mtume.
Njoo basi. Simama hapo. Wewe ni mama mkubwa mzuri sana. Wewe ndio ulimpelekea mafuta.
Ndiyo mtume.
Kwa nini ulimpelekea?
Kwa sababu alivyonipigia simu na kuniambia kwamba ana wiki 2 mtoto wa kumsikia akicheza, nikahisi kabisa kwamba hapa kuna mkono umeingia katikati.
Aha. Kuna nini jamani? Kila mikono iliyoingia katikati kwenye maisha yako leo inakatwa Jesus name.
Every hand that intervened in your life today, the
Baada ya kunitumia mafuta ndo nilipoenda hospitali mtume, ndo sikukaa nikajifungua kirahisi. Namshukuru sana Mungu.
Ana umri gani sasa mtoto?
Ana wiki 2 na siku 4.
Ukaamua kuja naye.
Ndio mtume.
Pigie Yesu makofi. Anaitwa nani?
Anaitwa Maira.
Mariam.
Maira.
Maira. Maira, na kuweka wakfu. Utakuwa kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu. Utakuwa mtoto wa baraka, nyota yako itang'aa, utakuwa mkuu mbele za watu. Jesus name. Na wewe umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Umebarikiwa pia binti katika jina la Yesu Kristo. Kazi za giza zimeharibiwa. In Jesus name. Amen. Okay.